Kristo ameifanya once and for all. Ni njia gani hii utajipata nayo umerudishwa huko? Ulimwamini, tik, hiyo story iliisha. Ulipokea ubatizo wa Roho punde ulipoliamini Injili, hiyo imeisha. Ingine ni tung'ang'ane katika, tumwamini Bwana katika hiyo hali, tufanye kazi yake ili tumeokoka. Si uamini ufalme wa Bwana tu ndani. Manake muamini ako katika ufalme rohoni, japo mwilini anamuona. Kinashaingia. Manake ikiwa yu roho moja pamoja na Bwana, ameingia. Kile kimebaki ni kama atalala. Sasa hii mwili tutaiona, lakini hii ingine ilishaenda pumzikoni mapema. Haleluya. Ako na Bwana, anatembea naye na ameketi naye. Kristo ameketi naye. In fact, ufalme, ikiwa Kristo ameketi, ametuketisha pamoja naye katika mkono wa kiume wa Mungu Baba, basi huo mkono ni moyo wa mwanadamu. Because hapa ndipo anaishi. Yeah. Why do you go knocking everywhere looking for heaven? Mwamini ni mbingu. Haleluya. Mambo ya rohoni. Because mbingu ni kitu huwezi ona kwa macho ya kawaida. Falme. Lakini hakikisha ambayo Bwana ametupa ya kwamba ametufanya nini? Ametuokoa kutoka giza. Alituokoa mara moja na ni hivyo, hatuko huko tena. Neno nguvu, neno nguvu, neno nguvu, hiyo bado iko kwa Wakolosai pale 1:13. Neno nguvu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki. Hebu mtafika hapa soma hiyo kitu. We. Exousia. We. Neno nguvu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki exousia. Wa. Sasa mahubiri imeshika moto. Exousia. Exousia. Si inatamkwa hivyo?
Spelling.
Spelling ni E. Sasa E for elephant. Wacha nitumie hiyo. E for elephant, X O U S I A. Exousia. Good. E for elephant. Ama inaitwa E.
A.
Unajua nimezoea kutumia lugha nyingine nikitamka hapa, the only person mwenye atapata ni mmoja. So niko na shida. Hii ni A for what? A for elephant. X O U S I A. Kuna watu wawili wakikaa mahali moja kila kitu inaharibika.
Hapo mwisho unaenda mbio.
Mbio tena. E for elephant, X
O U
O U S I, mwisho ni A.
S I.
Hilo ndio neno la Kigiriki ambalo Kiswahili kinasema nguvu. So ni neno nguvu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki exousia, lina maana ya mamlaka, yaani ni mamlaka ya giza ambako ndiko mwamini ameokolewa kutoka huko. Haleluya. Nguvu ilikuwa mamlaka ya kishetani. Nguvu, the power, ile ushawishi wa nguvu za giza. Lakini mwamini ameondolewa katika hiyo, amewekwa mahali salama, amewekwa katika nuru. Haleluya. Huko ameondolewa, amewekwa katika nuru, hayuko huko tena.
Amen.
Na sasa ukiandika, na sasa Kristo ana mamlaka yote Na sasa Kristo ana mamlaka yote, amewekwa juu sana juu ya kila mamlaka. Na sasa Kristo ana mamlaka yote, amewekwa juu sana juu ya kila mamlaka na nguvu na ufalme na usultani na jina lolote. Na sasa Kristo ana mamlaka yote, amewekwa juu sana juu ya kila mamlaka na nguvu na ufalme na usultani na jina lolote. Haleluya. Hiyo imetupa uhakikisho ya kwamba aliye pande yetu ama aliye nasi ako na nguvu dhidi ya kila kitu. So we are safe as the Church of God. We are safe as the believers in Christ. Hatustahili kuishi katika hofu. Hatustahili kuishi katika hofu. Manake Biblia inasema Bwana hakutupa roho ya uoga ama hofu, bali ametupa roho ya upendo. Na ndilo pendo lake. We are not called unto the spirit of fear. Ukiandika andika maneno akatuhamisha na kutuingiza. Maneno akatuhamisha na kutuingiza limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki. Leo ni Giriki tu. Maneno akatuhamisha na kutuingiza limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki ametuhamisha na kutuingiza, limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki methistemi ama ni methustemi. Hebu mtu anifungulie Biblia ya Kiswahili ama Strongs. Wende tu kwa hiyo nini ya Colossians. Alafu ukiwa Colossians had delivered us from the power of darkness and hath transferred us unto the kingdom of his dear. Hiyo akatuhamisha na kutuingiza. Mtumishi wa Mungu Matthew, leo una ile simu yako. Ndio maana na kwama hapa juu sana.
Stemi
Eh? Ni?
Stemi.
Mutestemi. Sasa yangu ni
Methistemi.
Methistemi. Yangu imesema methistemi. Kwani niliongeza I. Methistemi ina maana mbili. Niko na methistemi ambalo limetumika pia katika andiko hili. Neno ametuhamisha na kutuingiza tafsiriwa katika neno la Kigiriki testemi ama metestem. I look at this word and correct it one day. Kuna kitu na mimi siwezi kuwa ziko mbili hapa ikuwe moja. So sitaieleza kwa akili sana. Hebu nisome Luka 16:4. Kuna maneno mengine pia yako katika maandiko lakini bado yako sawa Na matumizi ya
Luka 16
akatuhamisha. Kuna maneno mengine yanatumika pia yamo sawa na akatuhamisha na kutuingiza. Hebu nisomee Luke 16:4.
anasema, najua nitakalotenda ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao.
Angalia hiyo neno nitakapotolewa. Haleluya. Usiende kuiangalia kwa KV, lakini nitakapotolewa bado iko sawa na kuhamishwa. Haleluya. Na hata kuhamishwa bado iko sawa na kusema kuhamishwa, manake anasema atakapotolewa katika uwakili ataondolewa mahala pale. Wakorintho wa kwanza 13:2.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13
Hiyo neno siwezi nikaeleza sasa mpaka nirudi nitafute nishikanishe.
mstari wa 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Tena neno kuhamisha bado ni sawa. Bado ni sawa. Najaribu kutafuta yale maneno yametumika kuashiria kile kitendo cha kuondoa, kuweka sehemu nyingine. Matendo ya Mitume 19:26.
Matendo ya Mitume sura ya 19 anasema hivi: tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao.
29. Kuwageuza bado tena hilo neno kuwageuza. Kuwageuza pia bado linatumika, manake it is change of the thinking, change of direction, kumtoa mahali ambapo alikuwa amekizia, mahali ambapo alikuwa ameaminia. Haleluya. Anapewa kuamini kwingine. Haleluya. Ndio maana wanasema Paulo akawageuza, yani sio kupindua, bali kile waliamini ndani aliwapa kilicho sahihi. Haleluya. Hayo maneno, hiyo ni neno nitakapotolewa, kuhamishwa na kuwageuza. Hayo maneno akatuhamisha na kuingiza yana maana ya akatuhamisha na kutuingiza yana maana ya kutolewa, kuhamishwa, yana maana ya kutolewa, kuhamishwa, kuondoa na kugeuza. Mtu akisema akahamisha na kuingiza ni sawa na kutolewa, kuhamisha, kuondoa au kugeuza. Neno ufalme, ukiwa unaandika neno ufalme, neno ufalme ambayo bado ilikuwa pale, the kingdom. Neno ufalme inapatikana mahali tulisoma andiko la kwanza Wakolosai 1:13. Neno ufalme limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki basileia. Limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki basileia. Hilo ndio neno ufalme. Linatumika kwa utawala. On spell B for boy, A for apple, S. Nasema S for what? Tena hiyo. Wachana na hiyo. S, then I for ink, L for leg. Alafu E for, no, A for elephant. Nilikuwa narudi kusema hii.
Alafu kuna I for ink, ama ndio E for ink. Alafu A for apple. Basileia. Nirudie tena. B A S I L E I A. Basileia. Linatumika kwa utawala. Hilo neno la Kigiriki hutumika kwa utawala, milki na mamlaka. Linatumika kwa utawala, milki na mamlaka. Neno ufalme pia limetumika katika maandiko mengine ya Biblia. Haleluya. Neno hili la Kigiriki basileia hutumika kusimamia utawala, milki ama mamlaka. Luka 17:20.
Luka 17 mstari wa 20, anasema hivi. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Yeah.
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza.
Yeah. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuichunguza. Kumbuka majibu, andika kumbuka majibu au mwitikio wa Yesu katika Luka 17:20. Kumbuka majibu au mwitikio wa Yesu katika Luka 17:20. Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Tuangalie neno kuchunguza. Tuangalie neno kuchunguza. Limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki paratheresis. Paratheresis. Andika para, P A A. Haya. Hey, kazi zingine ukifanya zitakuaffect sana. Cause nikienda tu kufungua kinywa hivi nataka kutamka vitu zenye zitaeleweka. P A for apple, R alafu A for apple, T H A for elephant, R A for elephant, S I S, paratheresis. Kuchunguza ni neno la Kigiriki paratheresis, linamaanisha kitu ambacho haionekani kwa macho ya nyama ama macho la kawaida ya jicho hili. Ndio maana Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, hawawezi wakaitazama na macho ya kawaida. Haleluya. Not visible by physical eye. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio mahali bali ni mamlaka, ni utawala. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio mahali bali ni mamlaka, ni utawala. Yohana 3:5 utasoma mpaka 8.
Yohana 3 kuanzia mstari wa 5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Haleluya. I think tukiongea ama tukifundishana mambo ya ubatizo, tulisema maandiko matakatifu ambayo ni Mwanzo hadi Malaki, nyakati zote maji ilitumika. Wakati mwingi watumishi walipotumia maji waliashiria Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi Biblia ikisema ya kwamba Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Haleluya. Inaitwa kai Kigiriki, that word na ambako ndiko. Haleluya. Hiyo maji ndiyo Roho. Haleluya. Lakini wengi walichukua ile wanasemanga, walipotamka watu waliwachukua vibaya na wakaenda na hiyo jumbe mbaya. Wengi wanasema maji wanakuingiza ndani, alafu wanasema sasa ndio sasa Roho atafanya kazi nyingine. Haleluya. It is not true. Maji ambako ndiko Roho Mtakatifu. Haleluya. Hatubatizwi kwa maji sisi. Tunabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambako ndiko kuamini Injili ya Kristo. Na ubatizo unaamini mara moja. Haleluya. Ubatizo ni once. Kujazwa Roho ni mara kwa mara. Haleluya. Na mtu anapojaa, muamini anapojaa Roho, mara mingi kutatoka maneno ya supernatural ndani yake. Haleluya. Mambo ya kujenga kanisa, kutia kanisa nguvu, haitakuja tu na ipotee hivyo. Tunabatizwa mara moja kwa Roho, lakini ujao wa Roho ni mara kwa mara. Haleluya. Mara kwa mara. Unajua kuna kitu nilikuja kujiuliza. Mara mingi nikisafiri kwa maandiko nikisoma, mi huona wakati mwingi Roho Mtakatifu alionyesha, alishuka mahali kujaza watu, alijaza watu. Hao watu walikuwa kwa kikundi wakifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Either walikuwa wanafundishwa ama walikuwa wanaomba. Haleluya. Sembuse huyu mtu mwenye anataka akae peke yake, alafu anasema ako na Roho wa Mungu. Haleluya. Kuna kitu bado najaribu kupeleleza. Because Petero alipokuwa kwa Kornelio, alipofundisha neno, walipolisikia, Roho Bwana akawashukia. Paulo anafundisha wale wanafunzi wa Paulo, Roho wa Mungu anawashukia. Haleluya. Kuna mazingira. Haleluya. Na mazingira. Mtumishi, unanitoa hapa saa ngapi? Nisiende na masaa yako. Haya. Kwa hivyo mtu hawezi kuja wala kuingia katika ufalme. Chini ya Yohana 3:5-8 andika, kwa hivyo mtu hawezi kuja wala kuingia katika ufalme wa Mungu mpaka awe amezaliwa kwa Roho. Tulikuja kwenye ufalme, mamlaka wa mwana kwa kuamini Injili. Haleluya. Hakuna kitu kingine tulilifanya kando na kuliamini Injili. Kuna kazi ya matendo. Kwa hivyo mtu hawezi kuja wala kuingia katika ufalme wa Mungu Mpaka awe amezaliwa kwa Roho. Tulikuja kwenye ufalme, in bracket mamlaka wa mwana kwa kuamini Injili. Nirudie.
Awe amezaliwa kwa Roho.
Kwa Roho tulikuja kwenye ufalme, in bracket mamlaka wa mwana kwa kuamini Injili. Ufalme wa Kristo kwa kuamini Injili. Kitu kingine ni mamlaka ambayo, huo mamlaka wa Kristo ni mamlaka ambayo huwezi kujitoa wala kutolewa. Ni mamlaka ambayo huwezi kujitoa wala kutolewa. Shetani wala dhambi haiwezi kukutoa katika haya mamlaka. Once Kristo alituokoa, alituhamisha kutoka nguvu za giza mpaka katika falme wake, pendo lake. Ametuweka nuruni, nuru ambayo ni yeye, tuko kwake. Hakuna kitu kingine kitakachotuondoa kwa Kristo. Hakuna. Kadri ya jinsi ambavyo you will fight to come out, you will not. Utabaki mle. Manake ulipoamini, Baba alikupokea. Na alipokupokea, alikuhamisha mahali salama, amekuhifadhi. Mahala pale you are fully protected. You are in the hands of our King ambaye ni Kristo Yesu, mfalme wa amani, mkombozi wetu. Tumezaliwa katika ufalme, katika mamlaka ya Kristo. Tumezaliwa katika ufalme, katika mamlaka ya Kristo. Kitu kingine, haiwezekani na tena haiwezekani kamwe kwa chini ya nguvu za giza tena. Haiwezekani na haiwezekani tena sisi tuliozaliwa katika falme ya Kristo tuwe chini ya nguvu za giza tena. That is X. Hivyo Yesu ametuokoa kutoka kwenye mamlaka ya giza na kutugeuza mbali na nguvu za giza. Hivyo Yesu ametuokoa kutoka katika mamlaka ya giza na kutugeuza mbali na nguvu za giza. Haleluya. Na kutuleta katika mamlaka ya mwana wake. Hivyo Yesu ametuokoa kutoka katika mamlaka ya giza na kutugeuza mbali na nguvu za giza na kutuleta katika mamlaka ya mwana wake. Mamlaka hayo ni makuu sana. Mamlaka ambako Kristo ametuleta ni makuu sana. Mamlaka hayo ni makuu sana, yanazidi miungu ya mababu na mabibi, yanazidi miungu ya mababu Mamlaka hayo ni makuu sana, yanazidi miungu ya mababu. Hiyo ingine yenye mchungaji amesoma sana, sitasoma tena.
Mabibi na mababu.
Ah, kumbe mlisikia. Mamlaka ya koo ama ukoo, ya kabila na mamlaka.